Ya, sasa nilitamani uniambie kitu gani ambacho unakikumbuka katika kukua kwako ambacho kiliwahi kukuumiza sana, ambacho kwa kweli unakumbuka, hichi ni kitu ambacho kwa kweli kinanipa majonzi sana.
Huwa sipendi sana kukikumbuka, lakini sijawahi kuulizwa. Mimi kama nilivyosema, mimi mzee alifariki 99, ndo nikawa nimeenda Kilombero kwa baba zangu wakubwa na wadogo. Niseme tu kwa ujumla, kuna situation nimewahi kupitia. Yeah, siwezi kutupa lawama kwa sababu mimi kwanza nashukuru baba zangu hao wamenilea mpaka nimemaliza form 4 na nini. Lakini kuna situation nishawahi kuipitia ambapo hata moyoni niwahi kusema siwezi kusamehe, siwezi kusahau, lakini baadaye ikasema yalishapita, yameisha na nini. Kwa kweli niliwahi kuumia sana. Nakumbuka nilikuwa shule ya msingi, wakati huo nilikuwa kwenye begi langu na nguo tatu. Yeah. Nilikuwa na nguo tatu kwenye begi zima. Naposema nguo tatu namaanisha nilikuwa na shati la shule, nilikuwa na kaptula ya shule, nikawa na shati la nyumbani. Nimemaliza begi zima. Nguo ngapi? Nguo tatu. Nikitoka shuleni nikirudi nyumbani nabadilisha shati, kaptula sibadilishi, sababu shati la nyumbani ninalo moja, ila kaptula nayo hiyo hiyo moja. Ikifika usiku muda wa kulala, naifua ile kaptula, unavuta mpaka ina dalili ya kukauka, unaianika ili asubuhi ukiamka iwe imekauka. Asubuhi unapoamka unaivaa unaenda shuleni. Haikunipa shida sana kwa sababu ilikuwa ndo hivyo, lakini kuna ahadi niliwahi kupewa kwamba sasa nenda shamba, ukitoka shamba tukivuna yale mavuno tutakununulia nguo. Basi nikawa najitahidi sana, nikitoka shule naenda, unajua mambo ya mipunga kule kwetu, nafanya sana ile kitu. Mwisho wa siku yale mavuno yakavunwa, mpunga ukawekwa ndani, siku hiyo ukauzwa. Bahati nzuri ile familia kukawa kuna watoto wa kiume wawili wakubwa, mmoja tuna level moja na mimi, mmoja ni mkubwa, wakawa wanasoma nje ya pale. Sasa wamerudi likizo, kwa hiyo tunalala wote. Mkubwa huyu analala kitanda cha peke yake, mimi nalala na huyu saizi yangu kitanda, ila chumba kimoja. Wakaenda kufanyiwa shopping wale wawili, mmoja akachukuliwa na baba, mmoja akachukuliwa na mama. Imefanyika ile shopping, mimi sikuchukuliwa. Kwenye moyo wangu nikasema kwa sababu huyu tunavaliana, wameona kuepusha ile usumbufu na nini, akinunuliwa huyu imetoka hii. Kwa hiyo nikawa na lengo hilo. Siku ya kwanza wakarudi, kesho akabadilishana, aliondoka na baba akaondoka na mama, aliondoka na mama akaondoka na baba. Wakarudi. Na hiyo siku ya pili napo nikawaza vivyo hivyo kwamba wakisha tulia itakuwa hivi. Sasa imefika usiku, tupo chumbani hivi. Wale vijana wakaanza ile toa nikulipe, kwamba unatoa jinsi na kulipa jinsi, unatoa kiatu na kulipa kiatu. Tuko wote. Alafu mimi nilitembea na hiyo ahadi zaidi ya miezi kadhaa kwamba tukivuna tu. Kwa hiyo nilijitoa shambani kwa nguvu moja kwamba najua tukivunwa hivi na hivi. Iliniuma sana roho, iliniuma sana. Lakini huyu mkubwa aliongea kitu ambacho ndo nililia mpaka kuna kucha. Akaniangalia hapo akasema, Fadhili usijali, yani mambo ya kupita tu. Yani nilijikuta nimeshindwa kuvumilia. So niliumia sana sana sana. Na nililia mpaka asubuhi. Ni tukio ambalo liliwahi kuniumiza sana. Niwe tu mkweli, tukio ambalo liliwahi kuniumiza sana. Na hata nilipokuwa nikikutana na mama kipindi cha likizo nilikuwa siwezi kumwambia kwa sababu mama na mtoto mmoja. Nilikuwa sipendi mamangu aingie kwenye majonzi. Lakini ni tukio ambalo liliwahi kuniumiza. Lakini pia ni tukio ambalo huwa nahisi ni miongoni mwa matukio ambayo yalinikomaza, ya kunifanya niwe na akili, hata napopambana najua nilitoka wapi, basi nifanye nini. Kwa hiyo ni miongoni mwa matukio liliniumiza, ila ni matukio yaliyonipa akili na kunikomaza.
Asante sana. Umemalizia na sentensi nzuri. Nimekuwa mimi napenda kusoma vitabu na nimekuwa nafuatilia watu wengi historia zao. Moja kati ya sentensi ambayo nimekuwa naisikia ni hiyo kwamba nilikutana na mazingira magumu, Lakini haya yamekuwa sababu ya kunikomaza. Yaani ni kama umesema kile ambacho nimekuwa nakutana nacho mara nyingi ninaposomea na kufuatilia historia za watu. Unadhani kwa kiasi gani hii sentensi ina ukweli kwamba watu ambao wanafanikiwa sana, ukifuatilia nyuma unakuta kuna mazingira fulani katika historia zao waliumizwa sana, hususan na watu wao wa karibu? Ina ukweli kiasi gani na wewe katika ufuatiliaji wako nje ya maisha yako, au unaweza labda ukahusisha kwenye maisha yako zaidi?
Vitendo vyovyote vya kuumiza mi huwa naamini vinampa mtu hasira ya kupambana. Yaani sasa hivi mfano tu mdogo, ukipata mtu amepanga afu mwenye nyumba ni mkorofi sana, yaani haelewi la mwazini wala la mnabiswala. Ikifika tarehe 1 yuko pale, hataki maelezo, hataki nini.
Hapa kodi
Yaani zile situation huwa zinampa mtu hivi, nashindwa kujenga hata nyumba ya kibanda, hata chumba kimoja tu nikahamia. Unakuta na focus anajenga. Ni tofauti na mtu ambaye amekaa kwenye nyumba haina msukosuko wowote. Yaani kwanza anasahau, akipata hela anaishia kwenye chips, kwenye hiki, kwenye hiki, kwa sababu mwenye nyumba umepeleka kodi sawa, hujapeleka, mpaka siku mwenyewe tunashtukia hivi sijamlipa miezi miwili. Ngoja ngoja nipeleke.
mbele
Mtu wa namna hiyo kusikia amejenga inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi huwa naamini yote mazingira yote yale magumu yanampa mtu hasira ya kupambana. Mimi huwa kuna kauli huwa napenda kuitumia. Hii nilijipa mimi mwenyewe. Changamoto zinatakiwa mtu zimfanye achange moto, alafu moto uwake.
change moto.
Ehe. Yaani unapokutana na changamoto, basi hakikisha zile changamoto unazichanga moto na moto unawaka.